Tuweze kufahamu machache kutoka kwake kuhusiana na masuala haya ya kipaji, kwa sababu yeye ni mchoraji na anajishughulisha pia na shughuli mbalimbali. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Watanzania ambao wanakusikiliza bana, ni vizuri wakakufahamu ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Bright Ngongomi. Kama alivyosema mtangazaji hapo, mimi ni mchoraji.
Naam.
Najihusisha na sanaa ya uchoraji pamoja na utengenezaji wa mapambo.
Okay. Ulianza kujihusisha na sanaa ya uchoraji ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kikawaida kwa sisi wachoraji unakuta ukianza kujitambua unakuwa unapenda kuchora chora.
Yeah.
Kwa mfano ukiwa shule labda unapenda kuchora chora, kuchora chora vikatuni, lakini kuchora serious kama kazi nimeanza mwaka jana.
Okay.
Mwaka jana.
Na kikawaida ulianza ukiwa na labda mwanafunzi ama umri upi?
Kama kazi nilianza kama mwanafunzi. Nilianza kujifunza kwa mtu. Nilijifunza kwa mtu, lakini baada ya kujua kuchora nikaanza kujitegemea mimi mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi una ofisi?
Ndio, na ofisi.
Sawa sawa. Wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuchora?
Nilijikuta tu ninapenda kuchora. Au nikiona picha za michoro, watu wamechora, huwa navutiwa. Basi hapo nilipotambua kuwa mimi nina kipaji cha kuchora.
Kwa maana wewe ulitambua wewe mwenyewe.
Nilitambua mwenyewe, ndio.
Okay. Hakuna mtu ambaye labda pengine alikupa dondoo chachu bana, kwa namna ndugu yangu ninavyokuona, naona kama una kipaji hivi cha kuchora.
Kwa wachoraji wengi huwa wana, yani ni kalba ya wachoraji wengi, yani huwa hawapendi kuonesha kipaji chao.
Yes.
Yani kwa mfano kama mashuleni hivi.
Okay.
Yani mtu mpaka kujua kuwa una kipaji cha kuchora au amekudadisi sana. Yani wachoraji wengi huwa wana tabia ya kujificha. Yani huwa tunakuwaga na uoga wa kuonesha mbele za watu.
Okay.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, labda mtu aanze kufuatilia fuatilia. Kwa mfano kama mimi nikiwa shuleni nilikuwa ninachora, lakini zile picha nachora ninaficha. Siwaoneshi wenzangu.
Ndio. Kwa nini sasa ulikuwa unaficha?
Sijajua, labda ni kujiogopa, sijajua. Ndio hivyo.
Yeah, ndio. Okay. Na tunafahamu pia kwenye kusoma hasa labda elimu ya msingi, sekondari na maeneo mengine, kuna baadhi ya masomo ambayo yanahusu michoro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye eneo hilo ulikuwaje?
Kwenye eneo hilo nilikuwa vizuri. Kwa mfano kama somo la geography, kuchora chora ramani nini, nilikuwa vizuri.
Yeah. Ndio. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo pengine tunaweza kusema ulianzia huko.
Pia nilianzia huko. Na pia mimi nilikuwa napenda sana kuchora vitabu vya hadithi. Yaani nachora vitabu vya hadithi kusimulia story fulani. Na nilikuwa na tabia za kuwachora walimu labda.
Ndio.
Unaona mwalimu amekaa darasani, unamchora, Lakini ndio nilikuwa nachora afu naficha.
Yeah. Kwa hiyo mwalimu akikaa darasani wewe unamchora.
Kikaa darasani unamchora.
Na anatoka vizuri.
Hapana, sio kuna namna wanafunzi huwa wanawachukia walimu. Kwa hiyo unachora katika njia fulani hivi ya masiala.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Wazazi wako huwa wanazungumza nini hasa kuhusiana na kipaji ambacho uko nacho?
Wazazi wangu kinamna fulani huwa wananisapoti. Kwa asilimia kubwa wananisapoti na wanakubali kile ninachokifanya. Lakini kufikia hatua ya kukubali kile ninachokifanya ilikuwa ni hatua ngumu kidogo.
Okay.
Ndio, ilibidi itumike nguvu ya ziada kuweza kumshawishi mzazi kwamba hichi unachokifanya ni kitu sahihi. Kwa sababu wazazi wengi huwa wanaamini yani hizi kazi za vipaji sio kazi nzuri. Yani inabidi wewe umeajiriwa labda unafanya kazi fulani. Hapo ndo wanaamini kuwa hiyo kazi ni bora. Kwa hiyo ilitumika nguvu ya ziada kumwaminisha mtu mzazi kwamba kitu ninachokifanya ni kitu sahihi na kitu bora.
Okay. Okay. Hiyo ambayo ukiwa mdogo ulikuwa unachora labda ukiwa shuleni na vitu vingine vya namna hiyo. Wazazi walikuwa wanafahamu kwamba mtoto wetu yuko namna hii.
Ndio, wazazi walikuwa wanafahamu kwa sababu walikuwa wanakagua kagua madaftari. Sasa kukagua madaftari ndo wanakutana na hivyo vitu. Daftari hujasahihisha unakutana na picha za walimu umewachora nyuma ya daftari.
Yeah. Jaribu kuwaza hapo.
Ndio.
Hali inakuwa sio nzuri.
Inakuwa sio nzuri, ndio.
Okay. Na leo tunaangazia hapa kuhusiana na mzazi ana nafasi gani katika kukuza, kusupport, lakini pia kukiendeleza kipaji cha mwanae. Na wewe umekiri wazi hapa kwako kwamba hata kwako pia ilikuwa ni ngumu. Unadhani kwa nini kuna huu ugumu ambao upo?
Mimi nahisi ni saikolojia za wazazi wetu zipo hivyo. Yaani kwamba mzazi kama nilivyosema mwanzo kuwa anaamini kwamba kijana inabidi afanye kazi fulani, labda awe ameajiriwa serikalini ndio maisha yake yanakuwa ni mazuri. Alafu na pia na Nahisi ni akili zetu, yani ni saikolojia za sisi wa Tanzania. Yani hizi kazi za vipaji huwa hatuzipi kipaumbele sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wewe ulifanikiwa kuwaaminisha wazazi kwamba hapana, mimi nina kipaji cha uchoraji na umesema haikuwa ngumu, lakini umefanikiwa pia kuwashawishi mpaka wakakubali. Ulifanyaje fanyaje?
Ni kufanya kazi kwenye ubora wa hali ya juu.
Yes.
Yaani mpaka unafikia hatua ya kumshawishi mzazi anaamini kwamba hichi kitu ni kitu bora. Yaani ni kuupeleka ule uchoraji wangu katika level kubwa zaidi.
Mm.
Yani level kubwa zaidi tunasema pale ambapo mzazi anaanza kuona ile kazi inaanza kuingizia kipato.
Ah, okay.
Ndio. Au mzazi pale anapoanza kuona hata picha unazozichora wewe zinamshawishi yeye pia.
Okay.
Basi hapo ndo mzazi anapoanza kushawishika.
Kwa hiyo hata kwako ilikuwa hivyo.
Nilikuwa hivyo ndio.
Baada ya kuona sasa hii kazi ya uchoraji inaleta maokoto nyumbani, basi akaona okay, kumbe ni jambo zuri.
Ndio. Ndio.
Okay. Wazazi wako pia kuto kukusapoti mapema, kuna namna ambavyo imekuathiri
Ndio imeniathiri.
kwa namna gani?
Kwa sababu nimetumia nguvu kubwa sana yani kusimama peke yangu.
Mm.
Unajua sisi kama watoto tunahitaji usimamizi wa wazazi.
Ndio.
Wazazi wao wanajua ya mbeleni. Kwa hiyo sasa support ya mzazi inakusaidia wewe kuzifikia ndoto zako kirahisi, tofauti na ukisimama peke yako.
Okay.
Ndio.
Kwa maana ya kukusaidia labda fedha na vitu vingine vya namna hiyo.
Kusaidia kifedha.
Hmm. Na wewe ulisaidiwa pia kifedha ama tu ni mawazo?
Kama hivyo. Nilisaidiwa kimawazo na kifedha pia.
Ah, okay. Kwa hiyo ilifika kipindi ukapewa pia na pesa.
Nilipewa na pesa pia.
Ah, okay. Sasa kwenye eneo la pesa ulimshawishi vipi mpaka akakopa hela?
Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Yaani kumshawishi ilikuwa ni kazi ngumu sana. Yaani kwamba kumwaminisha kwamba mzee saizi nahitaji kujitegemea.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ila nahitaji kuipeleka sanaa yangu hii kwenye viwango vikubwa zaidi. Yaani mpaka kufikia hatua mpaka mzazi anatoa fedha kwa ajili yako.
Ndio. Mm.
Yeye mwenyewe anakuwa haamini hivi. Anakuwa kama anabashiri fulani hivi kwamba hiyo pesa inaweza ikapotea na isirudi.
Okay. Na sasa hivi wao wanasemaje mara baada ya kuona unafanya kazi nzuri?
Saizi wananitia moyo.
Yes.
Wananitia moyo kwamba niendelee kupambana, nisikate tamaa, nizidi kuongeza juhudi zaidi. Yaani hapa nilipo hapatoshi.
Na unaamini hivyo?
Naamini hivyo ndio.
Hapo ulipo kama bado haujaridhika.
Hapa bado sijaridhika bado.
Okay, sawa sawa. Sasa ilikuwaje mpaka ukaamua sasa utafute ofisi, uwe na ofisi yako na wewe unafanya kazi ya sanaa ya uchoraji?
Kwa mara ya kwanza kama nilivyokuambia nilikuwa najifunza kwa mtu.
Ah, okay.
Nilikuwa najifunza kwa mtu, mtu alinisimamia vizuri. Yule brother namkumbuka mpaka saizi.
Mm.
Alinisimamia vizuri.
Ah, yuko wapi sasa hivi?
Saizi yupo Makambako hapa hapa.
Ah, okay.
Ana ofisi yake, anaendelea na kazi zake za kuchora.
Ah, okay. Kwa hiyo kwake ulikuwa unafanya nini hasa?
Nilikuwa najihusisha na kuchora picha za rangi hizi hapa, kupiga stika kwenye bajaji na hivi vyombo vya moto.
Mm. Okay. Na hiyo alikuwa anakulipa ama alikuwa unajifunza?
Kazi kama hizo. Yaani mimi uzuri cha kumshukuru yule brother ni kwamba nilijifunza kazi kazini tunasema.
Eh? Hapo maanishaje hapo bwana?
Yaani kujifunza kazi kazini, yani unafundishwa. Mazingira niliyofundishwa mimi yalikuwa ni magumu kidogo.
Okay.
Yaani kwamba unafundishwa ukiwa unafanya kazi. Yaani kuna eneo unaenda kufanya kazi ndio unafundishwa. Kwa mfano unafundishwa labda jinsi ya kushika brush, labda kuchora maandishi, unafundishwa kazini hapo hapo wakati unaifanya hiyo kazi.
Yeah.
Inakutengenezea mazingira ya kujua kazi haraka zaidi.
Hmm. Okay. Na wakati unafundishwa juu ya hiyo sanaa ya uchoraji, kuna ugumu wote ambao ulikuwa unaupata?
Mazingira ni magumu. Yaani unajua kazi yoyote ukiwa unaifanya kwa mara ya kwanza, kutetemeka, uoga, muda mwingine unaharibu hadi kazi za watu.
Yeah. Okay.
Unashangaa hata yule blaza ambaye alikuwa anakufundisha, unamuona kabisa amekasirika.
Eh?
Umeharibu kazi za watu we.
Ah. Sawa, nikufahamishe msikilizaji, huyu anaitwa Bright Ngongoni, yeye ni mchoraji wa picha na ni mtengenezaji wa mapambo ya ndani. Anafanya kazi nzuri na ana kipaji cha uchoraji na anaeleza mengi hapa ambayo umeshayasikia na mengine bado utayasikia. Endelea kutuandikia ujumbe kama una swali kwake pia, tuandikie hapa kupitia namba yetu ya studio ili aweze kukujibu. Na wewe pengine kama ni kijana una hiyo ndoto ya kuwa mchoraji wa picha mzuri, Pengine una kipaji bado haujakifanyia kazi, basi yuko hapa atajibu swali lako. Ngoni leo kama kawa yupo hapa ndugu yetu Bright Ngongomi akiendelea kutupa machache kuhusiana na sanaa ya uchoraji, na kuna mengi ambayo ameshazungumza, namna ambavyo alianza kuchora, changamoto ambazo amezipitia kidogo baada ya wazazi kuto kumsapoti mwanzoni, wakiona pengine inaweza kuwa si sehemu sahihi kwake, lakini sasa hivi kwa maelezo yake ni kwamba wanampa sapoti na mambo yanasonga mbele. Hivi kwa mfano ndugu yangu, mtu akikuuliza hapo izungumzia sanaa ya uchoraji, unaweza ukaizungumzia katika mtazamo gani?
Sanaa ya uchoraji ni ina wigo mpana sana.
Ndio.
Yaani sanaa ya uchoraji nikianza kuielezea hapa ni kama msitu mnene sana, kwa sababu sanaa ya uchoraji imebeba vitu vingi sana.
Yeah. Ndio.
Sanaa ya uchoraji, kuna sanaa ambayo naifanya mimi, sanaa ya kutengeneza picha. Sanaa ya uchoraji pia ni sanaa imebeba masuala ya maandishi, masuala ya printing, masuala ya digital painting, kuna masuala ya tinted, kuna masuala ya tattoo. Kwa hiyo sanaa ya uchoraji ni wigo mpana sana yani.
Okay. Kwa kijana ambaye yuko mtaani ana ndoto ya kuwa mchoraji mzuri na inawezekana pengine anacho kipaji lakini amekosa support labda ya wazazi na jamii kwa ujumla, nini hasa anatakiwa kifanye ili kuhakikisha kwamba hiyo ndoto yake na kipaji chake pia kinasogea?
Kama nilivyosema, sanaa ya uchoraji ina wigo mpana sana. Yaani kwa kijana ambaye yuko mtaani inabidi achague kipande kimoja ambacho anaweza kukifanya kiufasaha zaidi. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nimechagua kipande cha kutengeneza hizi picha za mapambo. Ukichagua kipande kimoja ambacho utakifanya kwenye ufasaha zaidi, inakutengenezea mazingira rahisi kwa wewe kuifanya kazi yako na kuikuza sanaa yako zaidi. Yaani ukiwa unachora sana, watu wanaona. Kwa sababu hizi sanaa zinavutia, watu wanaona.
Naam. Okay. Na ni changamoto gani hasa ambazo zipo kwenye sanaa ya uchoraji?
Kwa sanaa yetu hii changamoto kubwa ni mtazamo wa watu. Yaani mtazamo wa watu, watu huwa wanaamini kwamba kwa mfano picha kama hizi ninazozichora, picha umeichora kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wa Makambako, lakini mtu huyo wa Makambako anakuambia hizi picha ukiwacholea wazungu, unauza sana. Wakati wewe hizo picha umechora kwa ajili ya watu wa nani? Watu wa Makambako. Yaani ni mtazamo, yani kwamba watu wanaamini kwamba hizi picha au hivi vitu vizuri ni kwa ajili ya wazungu peke yake au ni kwa ajili ya watu wenye hela peke yake, lakini ni vitu yani watu wote tunastahili kupata vitu vizuri.
Yeah. Okay, kwa maana hiyo ni kwamba jamii ina mtazamo tofauti kidogo na sanaa ya uchoraji.
Ndio.
Na hiyo nadhani inachangiwa na nini hasa? Kwa nini jamii iko na mtazamo huo?
Kwa ukanda wetu wa Makambako huku hii sanaa ni ngeni.
Yeah. Yeah, okay.
Yaani ni ngeni, lakini ukienda kwenye miji ya wenzetu kwa mfano Dar es Salaam, ukaenda Arusha, hizi sanaa wanazifanya sana. Na kule wanakiona ni kitu cha kawaida. Kwa huku kwetu ni kitu kigeni, ndio maana mtu anaamini kwamba mtu umemtengenezea yeye mwenyewe, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hizi picha ungekuwa nazo labda Arusha ungeuza sana, hizi picha ungekuwa nazo Dar es Salaam au ungechora kwa ajili ya wazungu kama nilivyosema.
Sawa sawa. Tunafanyaje sasa kuiondoa hiyo dhana ambayo ipo miongoni mwa Watanzania?
Kila mtu ana haki ya kupata kitu kizuri.
Yeah.
Yaani kila mtu ana haki ya kupata kitu kizuri kama nilivyosema. Yaani tutoe hiyo dhana potofu ya kuamini kwamba vitu vizuri ni kwa ajili ya tabaka fulani.
Mm.
Kila mtu ana haki ya kupata kitu kizuri. Kwa hiyo sasa mwamko wa watu inabidi ubadilike.
Sawa sawa. Sanaa ya uchoraji imekuwa na mchango gani katika maisha yako kwa ujumla?
Sanaa ya uchoraji kwanza imeniheshimisha, pia inanikutanisha na watu, na pia ninafurahi sana kwa hichi kipaji changu kwa sababu natimiza wajibu ambao Mwenyezi Mungu kanipa.
Okay.
Ndio, kwa sababu kipaji mimi naamini ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa.
Naam.
Kwa hiyo sasa kama zawadi ni wajibu wako kuitumia vizuri hii zawadi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sanaa yangu hii ya uchoraji kwa kuwa natimiza wajibu ambao Mwenyezi Mungu amenipa.
Okay. Pengine kuna jambo ambalo umelifanya na unajivunia nalo kupitia sanaa ya uchoraji.
Nimefanya vitu vingi sana.
Okay.
Ndio, nimefanya vitu vingi sana, na ukiangalia na picha nilizochora, na nimechora watu wengi sana mashuhuri, pia hicho kitu nakijivunia.
Na licha ya kuwachora pia wamekupa pesa.
Na ndio nipa fedha, ndio.
Ikiwemo mfano?
Nilichora picha ya mkuu wa mkoa, nikachora picha ya mkuu wa wilaya, nikachora picha ya alikuwa ni waziri Pindi Chana, alikuwa ni waziri wa utamaduni kipindi hicho.
Ndio. Yes. Ndio.
Pia nilifanikiwa kuchora picha ya makamu wa rais.
Philip Mpango na alichukua.
Ndio. Ndio aliichukua.
Bana, hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Ya, na kwa mfano yaani una mchoraji labda kwa mfano mkuu wa mkoa, ukimwangalia tu unamchora au kuna sehemu unakuwa unaangalizia?
Kuna sehemu unakuwa na picha kwa ajili ya kuangalia, ndio.
Ah, okay, ya kuangalia. Okay. Sawa sawa. Na pengine una familia ambayo unaiendesha kupitia shughuli ambayo unaifanya.
Hapana, sijafikia hatua ya kuwa na familia, ila familia nilionayo saizi ni wazazi wangu pamoja na wadogo zangu pamoja na watu wangu wa karibu pia.
Ndio. Sawa sawa.
Wao nao ni familia.
Ndio. Ni kweli, uko sahihi kabisa.
Ndio.
Na pengine umeshaanza kurejesha kidogo kidogo kwa wazazi kupitia kazi ambayo unaifanya.
Ndio.
Okay, na wao wanasemaje?
Wazazi wanashukuru sana na wanafurahi na wanajivunia kuwa na mtoto kama mimi.
Mm. Licha kwamba hapo mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi wanaenjoy.
Yani safari yote mwanzo unakuwa ni mgumu sana.
Okay. Au bado hawaamini katika vipaji vya watoto wao. Nini hasa unapeleka ujumbe kwao?
Mimi naomba nirudie kwamba kipaji ni zawadi. Heshimu sana zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Yaani kuna siri kubwa sana imefichwa kwenye vipaji.
Ndio.
Yaani kwa mfano mimi huwa nikikaa peke yangu huwa natafakari. Kwa nini mimi naweza kuchora mwenzangu hawezi kuchora? Au kwa nini huyu anaweza kucheza mpira huyu hawezi kuchora? Ule ni wajibu ambao mtu amepewa. Sasa unavyonyang'anya haki ya mtu, yani mzazi unakuwa unamnyima mtu haki. Labda kwa mfano mtu ana kipaji, mwanao ana kipaji, lakini wewe unamlazimisha akafanye kitu fulani au akafanye kazi fulani. Ndio ile ambayo inatokea kwa jamii nyingi ya sasa, yani watu wapo makazini lakini hawana uhuru wa ile kazi wanaoifanya.
Okay.
Yani ushai kuona unaenda mahospitalini kuna manesi, tushazoea kwamba manesi na madaktari ni watu wapole, lakini unaenda hospitalini manesi na madaktari ni wakali. Kwamba ule uhuru wa kile anachokifanya hana. Kwa sasa ukiwa na kipaji labda unafanya kazi ile ambayo Mungu alikupangia, unakuwa na uhuru, unaipenda kazi yako. Hata kama uingizi fedha, unakuwa unaifurahia kazi yako. Kwa hiyo wazazi ningewaomba sana
Good. Ndio.
wasapoti vipaji vya watoto wao.
Okay, sawa sawa. Na kwa vijana ambao wana ndoto labda ya kuja kuwa wachoraji wazuri baadaye, unawaambiaje?
Kipaji peke yake hakitoshi.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo afanyaje?
Yaani kuwa na kipaji peke yake haitoshi. Yaani sio kwamba mtu umezaliwa labda una kipaji fulani ukasema unabweteka, yani kwamba mimi najua kuchora. Yaani kipaji peke yake huwa hakitoshi, unahitaji jitihada zaidi. Huwa mimi najifunza kwa mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alizaliwa na kipaji cha mpira, lakini yule jamani ana mazoezi sana. Yaani ananipa moyo kwamba kipaji peke yake hakitoshi. Unahitaji mazoezi ya ziada, unahitaji jitihada ili kuweza kutimiza ndoto zako.
Unatakiwa pia kukifanyia kazi ili upate matokeo.
Ndio. Ndio.